Mpaka ukafanya fanya manjegeka huko. Kwa hiyo mbwa anakula kilo 6 maini.
Okay. Mm.
Nikatamani hata niwe mbwa niishi kwa yule jamaa nile nyama au vipi bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku tulivyokuja kugundua kwamba jamaa ametuonea nani kwa kupitia fedha zake, au sio bwana?
Eh. Mm. Mm.
Ah, si tukasema sio mbaya bwana, mwenye kushika mpini ndio anakula nyama.
Mm.
Wewe ukishika mchani huku nini mko anang'ang'ania panga au kisu, alioshika mpini ana 90% za kushinda.
Mm. Yeah.
Katika wale sasa ambao tulivyoenda kule polisi, kuna mmoja alienda na pikipiki yake yule Mzamiru pale eneo la tukio, akaipaki ndani ili tukimaliza kazi aondoke na
Yeah. Aondoke nayo.
pale getini. Yule jamaa akaizuilia ile pikipiki, hii ya waizi haiwezi kutoka, na akaa naogopa kwenda kuichukua, au sio bwana?
Mhm. Mm. Yeah.
Nikamwambia huyu jamaa ametutesa, tumefutiwa hadi kesi, hatujui kosa ni nini, aliotushtaki ni nani, ila mimi najua mwenye nyumba ile pale ndio aliofanyaje, aliozingua, au sio bwana?
Alifanya. Mm. Yeah.
Tena yule aombe mheshimiwa ametangulia mbele ya haki, ingekuwa ndio enzi hizi, ah, wewe tungeruka nayo.
Mm. Okay.
Yeah.
Mhm.
Nikasema mimi ni mwanahabari, niende media nikamchafue huyu jamaa au nikaongea ukweli.
Yeah.
Nikaona ngoja nimweke mbegu kwanza.
Mm.
Unajua nini?
Yeah.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Sawa sawa.
Haya, tukaenda kuulizia pale yule mlinzi, bwana, kuna pikipiki tuliacha ile kesi imeisha.
Mm. Mm.
Jamaa akatuchenjia, hataki kutoa pikipiki.
Taki kutoa.
Sema sisi hatuwezi kutoa mpaka bosi aje na nini na nini. Nilichoamua mimi bwana,
Yeah.
nikamwambia sikiliza, hiyo pikipiki kama unataka tuje tuichukue wenyewe tunavyotaka ndio utatupa kesi ya kweli.
Mm.
Ila sisi sio waizi, vyombo vya sheria vimejiridhisha, tumekaa muda mrefu kule, tumeteswa.
Yeah.
Lakini kwambie kitu ndugu yangu, nilikuwa namwambia yule mlinzi, kama huyu bosi wako kweli alichokifanya ni sahihi kwetu, si wengine tumeaga tulikotoka.
Yeah. Mm. Mm.
Huyu ana maisha kazini kwake.
Yeah.
Na nilienda kufanya research, alitumbuliwa na mheshimiwa. Sasa wewe mbwa anakula kilo 6, mbwa 12 anaspendi shilingi ngapi wakati kuna Mtanzania wa kawaida anaishi kwa $1?
Alitolewa.
Huoni kama ni manjegeka? Alafu mwisho wa siku unakuja kutuonea sisi ndio kuja kuforce ugali angalau tupate ugali wa dagaa, unatuweka ndani bila sababu, baadaye eti nimekusamehe.
Atakuwa eh. Eh.
Umenisamehe kwa kosa gani? Niambie kosa nililolifanya ili kesho nisirudie tena. Uongo?
Yeah, ni kweli.
Leo unavyoniambia nimekusamehe, umenionea. Na nimeombea bahati mbaya Mungu amharibie chochote.
Ni kweli.
Hana kazi sasa hivi.
Alikuwa mwizi au nini?
Hawezi jua TRA. Sasa mbwa anakula kilo 6 unachukulia baridi nini?
Na maana kama mbwa anakula kilo 6, manake mbwa mmoja anakula kilo 6.
Kilo 6 mbwa 12. Kilo 6 hiyo. German Shepherd mbwa huyu kama simba.
Sasa huyu ana maisha mazuri, ana fedha.
Alikuwa na fedha.
Alafu sio mfanya biashara, ni mwajiriwa wa serikali.
Mwajiriwa analipwa shilingi ngapi? Akaja kutuonea sisi wakina Ngarambe Boy, ugali moto, au sio bwana?
Eh.
Kwa sometime hivi vitu usitumie madaraka yako kwa kukandamiza watu wa chini.
Yeah. Mm.
Mungu anaweza akafupisha ndoto zako usifike unakostahili kwenda.
Au mbwa 12 walikuwa waajiri ulinzi au nini?
Ya ulinzi na wauni pia waliingia mle kama ni ulinzi kweli.
Eh. Sasa unajua alikuwa anatumia gharama kubwa.
Bwana bro, nakupeleka ile nyumba nakupeleka hata kesho ukitaka.
Mbwa 12.
Alituonea sana yule brother. Au sio bwana?
Mm.
Na mwisho wa siku nilikuwa namtamani yule mfanyakazi yule aliyekuja kutuchochea sisi tukaonekana waizi, kumbe sio.
Mm.
Nikaenda pale nikamtafuta yule mlinzi, naomba namba ya yule dada. Yule nataka niforce awe mke wangu, lakini mwisho wa siku naye alifukuzwa baada ya mzee kuwa ile mambo kidogo yameenda tofauti.
Eh. Mm. Eh. Tofauti.
Ya. Kwa sasa maisha kama yale yameenda enda yameenda enda, nikarudi kanisani kwangu Mlima wa Moto.
Eh.
Watu taarifa si wanazo, jamaa yuko polisi, yuko polisi.
Eh.
Nikaitwa na baadhi ya watu mashemasi wale.
Eh.
Wakaniambia, mtumishi, bado hujapona.
Eh.
Bado unaiba, bado unafanyaje? Nikamwambia mimi una kigezo gani?
Mm.
Ile kitu iliniuma sana bro.
Mm.
Bado tunaamua kuishi kihalali, tunaishi kwa kutumia nguvu zetu na jasho letu, lakini bado nafika kipindi mtu mwenye nafasi yake hawezi kuthamini kile ulichonacho wewe, anajiona yeye ndio yuko bora zaidi ya watu wengine.
Mm. Mm. Mm.
Kasemaga se baba wa taifa ninukuu na ni zake zile na kala zake zile alikuwa anatoaga, anasema tajiri yoyote duniani ni vigumu sana kwenda peponi au mbinguni.
Mm. Mm.
Ni sawa tundu la sindano lile pale lile na udogo wake, tembo apite pale ni sawa na tajiri kwenda mbinguni, kwa tajiri asiyojitambua.
Mm. Eh. Asijitambua.
Ya, ila kwa tajiri anayojitambua, tajiri sio kuwa na mali nyingi, tajiri ni roho nzuri ya kujitoa.
Mm.
Yaani una roho fulani, una buku mbili, mwenzio anakuambia sina nauli, kama jamaa alionizalilisha leo kanisema sana mbele za watu, kisa nimemwomba 500, yaani je nitafute riziki huku nifanye kazi zangu.
Mm. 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 Mm.
Ana duka yule jamaa.
Mm.
Si umenisoma vizuri?
Nakusoma.
Nilimwambia nikuachie hata kitu changu, hata kitabu hapa kimoja, nikirudi kitabu nauza shilingi ngapi?
Mm. Mm.
10,000.
Yeah.
Nitakiacha kitabu changu kwa 500.
Huwezi.
Alinizalilisha sana, ila Mungu amsaidie kwa sababu ana simu kubwa.
Mm.
Ningeongea sana kwa kina kuhusu yeye. Kwa hiyo naongea ili tuweze kujifunza.
Mm.
Kumhukumu mtu bila kuwa na uhakika kitu chochote ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Wapo wengi, kwa mfano nikupe mfano bro.
Yeah.
Nchi yetu haitambui swala la ushirikina.
Yeah.
Vikongo wengi sana wanauliwa sana huko kanda ya Ziwa huko, Mara huko.
Yeah.
Ukiwa na macho mekundu wanajua huyu mchawi.
Yeah.
Watakuja usiku na kuvamiwa na kuua. Hivi unaamini kwamba wale wote wanauliwa ni wachawi?
Yeah. Sio kweli.
Sio kweli. Na kwa nini wale wanachukua hatua na sheria mkononi?
Yeah.
Kwa sababu bado kuna matukio yanaendelea.
Mm.
Sasa chukulia kama mimi nishatolewa jicho.
Yeah.
Kwa nani za kawaida sijapigwa na Abdelmani, sijapigwa na nani na nani na nani.
Mm.
Jicho lilivyotoka najua mimi. Alafu naenda kwa hao wanaofanya hao mambo anakuambia fulani.
Mm.
Serikali haitambui.
Mm.
Uone kwamba unaniconvince mimi na mimi nikatumia njia alizotumia yeye za kimya kimya, nikaenda kumzuru ule pale.
Yeah. Mm. Sawa sawa.
Inawezekana au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo sasa kilichotokea baada ya matukio,
Mm.
si tukaamua tu kurelax, mimi naenda kanisani na mtumikia Mungu na nini.
Mm. Mm.
Bado roho ikaniuma.
Yeah.
Nataka nimjue yeye alionipeleka kule, source ni nini?
Aya, hapo kabla hujaendelea hapo niongee kitu kidogo kuhusiana na mifano. Unajua sio mbaya kutoa maoni, si ndio?
Yes. Yeah, maoni muhimu.
Sio mbaya kutoa maoni ambayo pia unaweza ukayachukua au usiyachukue.
Yeah.
Nazungumzia kwa yule tajiri mwenye fedha ambaye yeye anaweza kumhudumia mbwa wake kwa siku, akampa kilo 6 za maini akala.
Ndio. Kilo 6.
Kilo moja ni kama bei gani vya maini?
Maini
Wapikaji hapo mtatuambia. Ehe.
si chini ya 8,000 10,000.
Kilo moja.
Yes.
Haya basi tuweke maximum chini 5,000 labda tuseme.
Yeah. 5,000 wakati nyama yenyewe mifupa 7,500 bro.
Kwa hiyo kilo nyama bei gani?
Kilo nyama ni 7,000.
Na bei pia inatofautiana kulingana na maeneo.
Ila sasa maini wanakulaga watu wenye azi zao kama 7,000.
Kwa maini na nyama ipi ina thamani zaidi?
Maini yako juu bro.
Kwa hiyo ni kama bei gani?
Fanya 10 hapo.
Tena nyingi. Tuassume kama 7.
Fanya 10 bro, maini ni 10,000.
10,000.
Kama hapo labda hapa karibu na machinjio hapa anaweza kawa hivyo, lakini kwa kule kwetu ya
Haya. Ehe, kwa hiyo tuassume labda ni ngapi?
ni shilingi 10,000.
Tuassume labda ni 10,000.
Piga mara 12.
Sawa? Ehe, mara 12. Na wewe anakuwa ni mmoja au wangapi?
Ya. Mbwa za nyama.
Kila mbwa anakula kilo 6.
Na sio nyama tu.
Eh.
Mbwa anakula maziwa, bado tulikuwa na ndoo za kutosha mle.
Haya.
Hii nimekuambia nyama tu.
Unataka nipige hesabu moja hapa.
Yes.
Tuna 10,000 mara 6
Ni 60.
ni 60.
60,000, yes.
60,000. 60,000 mara 12.
Times 2 120,000.
Mara 12 ni laki per day.
Hiyo per day. Yeah.
Si ndio?
Yes bro.
Haya, ngoja. 60,000 kwa 12. Wewe sio bei hiyo wewe. 60,000 mbwa mmoja, si ndio?
Brother mine.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yeah.
60,000 mbwa mmoja, si ndio?
Yeah.
Wakiwa mbwa 12 ndio nataka nipige hesabu hapa. 60,000 mara 12, si ndio?
Ah, kweli yes.
Umeelewa?
Yeah, nilikosea kidogo.
Mara 12 manake mara 12 inakuja 720,000
12 mara 6. Hiyo kwa siku hiyo.
kwa siku.
Yes.
Sawa?
Yeah.
Haya. Huyu alikuwa anafanya hivi kweli?
Bro, mimi nimeambiwa na mfanyakazi wa pale, sawa.
Eh. Mm.
Na kila kona ni makamera na nini. Hata maisha leo kwa sasa hizo mbwa hizo nyama, kuna friji, kuna freezer, deep freezer ziko nje pale.
Eh.
Ambaye humu tunaweka vyakula vya mbwa tu.
Mm.
Sisi niliomba maji ya kunywa.
Mm.
Ya baridi, nikamwambia friji linaunguruma. Ah, humu tunaweka vyakula vya mbwa, ngoja nikuletee ndani, ndo akaja na kidumu. Yaani unanunua jokofu kwa ajili ya kuweka chakula cha mbwa.
Eh.
Au sio bwana?
Eh.
Alafu leo mimi nakuja kufanya kazi siku mzima ya 150,000, unaona sistahili kupata ile leo, unaenda kunifunga ndani niendelee kupotea.
Mm. Mm. Haya, tuna nini kidogo. Wale ni mbwa. Kufuga mbwa pia sio mbaya.
Yes.
Sometimes ukiwa hata na fedha pia sio mbaya kufanya kila kitu ambacho na nini unajisikia, lakini unaweza ukaamua kufanya kitu kinachohusiana na ubinadamu ili kutengenezea kesho yako nzuri baada ya kufariki, kwa sababu kuna maisha baada ya kufariki.
Yeah. Ndio.
Kwa mfano hii kama ni kweli ulivyosema, maanake kwa siku anatumia 720,000 kwa kuwahudumia tu iko vyakula vya nini vya mbwa.
Ndio. Yes.
Na kweli mbwa wa kizungu hao mashefu hadi sijui nani wale wana gharama. Sasa hii 720,000 anatumia kwa siku moja kwa ajili ya mbwa.
Yeah.
Hemu hii 720,000 angekuwa na utaratibu wa kuiweka kwa watu Kuwasaidia watu wasiokuwa na uwezo kila siku, wangekuwa wamefikia watu wangapi mpaka leo?
Yaani yeye safari ya mbinguni kwanza alikuwa anahusika kwa namna moja ama nyingine kiurahisi sana.
Eh?
Amini bro.
Fedha hii yote kila siku akawa assume sasa labda atumie tu askari tu wa kawaida kwenye ulinzi, na pale walikuwepo, si ndio?
Walikuwepo.
Angeamua tu labda atumie hii kuitoa fedha kwa ajili ya kusaidia watu.
Wale security wale. Au aniweke mimi Ngarambe nikae pale getini. Akanipa hata 200 tu kwa mwezi. Baridi tu mimi naruka. Au sio bwana?
Haya, kwa mfano kama sio yatumia askari wale ambao labda wapo kabisa kitaratibu hiyo security nini makampuni ya nini, umeelewa?
Security wale ultimate na nini? Yeah.
Hii akaipeleka kwa watu, kwa sababu ipo tu kwenye gharama ya mbwa, lakini bado
Hiyo ni kwa ajili ya nyama tu bro. Bado kuna maziwa, bado kuna vyakula vyao vile veterinary food, animal food, au sio? Kuna chakula anakula ule pale, ugusi bei yake. Kwa hiyo huo ni mfano tu. Ila huyu jamaa huko ana spend hizi hela nyingi, alikosa roho ya binadamu, alikosa ustaarabu, akatuweka ndani bila sababu. Alivyokuja kugundua sio sisi, baada hata kuwa hata at least bwana nimewasumbua na nini, shika hichi angalau hichi. Alichofanya akatumia madaraka yake.
Sawa. Kwa hiyo hii fedha ni nyingi sana.
Yes.
Ukiwa na fedha nyingi, ukiwa na hela nyingi, wape watu, wasaidie watu wasiokuwa na uwezo.
Ndio.
Unaweza usimpe mtu fedha, lakini ukamsaidia maisha yake. Watu wengi sana wana maisha magumu, wana mazingira magumu. Wengine wanafariki kwa kukosa pesa ya matibabu.
Ndio.
Umeelewa? Wengine wanaishi kila siku wanakosa chakula, kwa siku wanakula mlo mmoja, na huo mlo mmoja wenyewe ni chakula tu cha kawaida ambacho sio cha kiafya.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Kuna watu wanakosa matibabu.
Ndio.
Fedha hii yote angesema aiweke kwa siku, angekuwa amewafikia watu wengi sana. Yaani kila siku, kwa mfano hii angesema mimi na kila siku nanunulia watu chakula chenye thamani ya 720,000.
Yeah.
Ah, isi yani wewe ungekuwa umewafikia watu wengi sana mpaka leo.
Angekuwa anamkimbiza, anamkaribia karibia mheshimiwa marehemu hayati Reginald Mengi.
Umeelewa? Kwa sababu saidia watu, saidia ukiwa na hela itoe, usikae nayo, usi nani.
Yeah.
Alafu mtu wa hivyo unaweza kukuta anaenda kanisani au msikitini, mtu wa hivi.
Ukuta naomba bobo saka riamdara bobo saka bosheni. Huo ni uongo. Na anakuaga hivyo bro.
Kama alikuwa hajui basi tumemkumbusha leo hapa.
Yes.
Na huyo ni mfano, lakini kuna wewe pia pengine una mazingira ya hivyo, una fedha, una mazingira fulani hivi mazuri, lakini hela yako unaiweka kwenye sehemu ambayo wewe tu unakuwa unajisikia raha kuona hizo starehe, kuona vitu fulani hivi, umeelewa? Ni sawa, lakini ukifanya kwa ajili ya kumgusa mwanadamu mwenzio, binadamu mwenzio, itakusaidia wewe sana wewe, lakini haitanisaidia mimi.
Ndio.
Kuna vitu itakuongezea wewe. Ubinadamu ni kitu kizuri sana, lakini itakuongezea kitu katika siku ya mwisho. Hata hicho ambacho unacho, basi Mungu atakubariki na utaendelea kukipata na kikawa kikubwa zaidi. Tuendelee na story. Ulikuwa umefika pale unawaza kumjua huyu ni nani.
Yes. Yeah, lakini mwisho wa siku nikaamua tu kumsamehe bure, ila nilikuwa kwa sababu ila msaada mkubwa nilikuwa naomba pale polisi pale nimjue mlalamikaji ni nani, ila sasa pale kwa sababu wameshajua amekosea wapi, hakuniweka wazi, na ni kweli ningeruka naye. Unafikiri bro?
Yeah.
No matter na pesa ningeruka naye, sio ngumi.
Ah, huyu mwenye hela?
Mahakamani sina tafuta mwanasheria, wewe utanionea mimi, utanichukulia nyongolo. Sijaenda shule, najitambua. Natafuta wanasheria bwana, ruka naye huyu jamaa kazingua. Kizimbani unasimama wewe peke yako na mwenzi wako.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kafanya kitu akajua labda ni vipi. Kwa hiyo mimi kaamua kumsamehea. Kutokana na hilo nikaona sasa nimeamua niachane na uhalifu na nini, au sio? Nifanye kazi bado na huku kuna changamoto. Sasa nafika kipindi mwanzo kusema sitaki kazi wala nini. Na sitaki kumuibia mtu yoyote. Sasa utaishiji hivyo bila kufanya kazi, utakulaje?
Yeah.
Blaza, ikifika muda wa chai asubuhi nasikia njaa. Naenda bandani, mama weka chapati mbili hapo supu. Ananitengea vizuri, nikishamaliza na maji makubwa, mama jambo baadaye. Hiyo hela yangu nitakuletea, sina hela. Sasa mbona hujasema? Sasa ningesema ungenipa. Hapa nina ujasiri wa kuongea, nishashiba.
Okay.
Narudi tena mchana. Leta chakula. Hela yangu sambatanisha na chai.
Yeah.
Sha. Mtaa huu nikawa nishamaliza na hamia mtaa mwingine. Watu wakawa wameshanishtukia. Sasa nikirudi tena awamu ya pili, mama chakula hamna.
Yeah.
Sasa kama unahudumia wateja, nachukua mchanga na weka. Wewe umeninyima chakula, unaambia hamna. Na huyu anakula. Kisa sina hela. Ugomvi. Mimi nilikuwa nagombana hadi kwenye mabanda ya chakula nini. Kama ninachotaka ukinipinga tu dakika 0. Nafanya kazi za kujitoa, haya napelekwa polisi.
Yeah.
Ukisema labda umchukulie mtu unaenda polisi. Sasa which is better?
Okay.
Nikaona kama saa maisha yamekuwa vagrant.
Kwa sasa naenda ile kwenye mabanda ya chakula. Mimi nilikuwa naagiza bro, miaka hiyo naenda sehemu ya chips, weka chips mayai hapo, gonga mayai matano.
Tatu.
Chips mayai mangapi? Mawili, weka matano kabisa. Yaani chips ya kibabe.
Okay.
Nikimaliza yeye chukua two stick, wewe baridi mwanangu, nikaaso nikakutafutia hela yako. Sasa ukijipendekeza sio nishashiba umenipa nguvu. Sio tukalaumiana baadaye. Hayo ndio maisha nime.
Okay. Maisha.
Yeah. Kwa hiyo nimeenda vile sasa sometimes bro. Huwezi ukawa mtemi tu wewe siku zote wewe tu au vipi bwana?
Kweli.
Siku moja sasa nikaenda kuligolomboa hivi. Sehemu nimeenda sema nilikuwa nimelewa sana.
Yeah.
Nimeenda kwa jamaa hivi anauza kiepe. Mitaa chini huku, mitaa jango, porini jango kule Mbezi Beach chini huku. Bwana vipi hapo mwamba safi. Kiepe bei gani hapo? Buku mbili jero. Mayai mangapi? Mawili. Gonga matano.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Kulikuwa na kigrocery pembeni, kaagiza bia yangu hapo safari, kambatanisha. Sasa pale nilikuwa natafuta jinsi ya kuzuga, yani sana sana nilikuwa namwanya yule manzi pale kwenye kinywaji pale. Mimi bwana, wanawake wanaogopaga sana.
Okay.
Mwanamke huwa anamuogopa na mheshimu. Mpaka kwa namletea mteru, unajua ndio imekuwa tu vile basi, lakini mwanamke
Okay. Aha.
kiumbe. Kwa hiyo ilichoamua mimi nikaenda kuagiza pale nini. Nimegonga nimemaliza, sasa kile nikitaka kuchomoka naona wote wamenikazia ji. Nikamwambia sema nini ndugu yangu wewe wa kiepe na wewe bi mkubwa.
Mkazaje?
Mimi nimekuja hapa sielewi, sina shilingi 10. Mkiweza kunipiga ruksa, mkiweza kuniamini ruksa, naweza nikawaletea hela yenu baadaye. Ila sasa utakavyoamua kuchukua sheria mkononi, usitegemee kama na mimi nitakaa mnyonge hivyo hivyo. Siwezi kukufa njaa wewe unapika chakula hapo bwana, au sio bwana? Wewe utakuwa ni unyonge. Unajua kufa na kiu baharini ni uzembe. Unakufa na kiu baharini, maji hapo. Uzembe.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo amua mimi nikitoka sasa, ukitoka huyu akishaona huyu hatuwezi kumpiga na nitia mwizi.
Ah, okay.
Sasa mimi ukija nimeiba nini, watu wanakuja, si mnataka kuniua niue. Sio mwizi, nilikuwa na njaa, nimeagiza kiepe nimekula. Na sina cha kumwachia hapa. Atajitokeza muungwana, bwana nenda bwana, ngoja mimi nikulipie. Ndio kaaga hivyo, au sio bwana? Kwa sasa manjegeka, manjegeka, manjegeka. Siku moja bwana bro. Si imekuwaje, nimeamka hivi hivi nimevurugwa, jino linauma, jino jino. Sina hela mfukoni. Nikamfuata ndugu yangu mmoja, bwana hivi jino anang'oaga shilingi ngapi? Akamwambia jino nenda Palestina Sinza bwana. Pale ni 3000, 2500, sio gharama kubwa. Akanisaidia, nikamwambia nisaidie basi uniazime hiyo hela mimi sielewi. Akanipa 3000. Na nauli nikaenda hadi Sinza pale. Kwa sababu kwenda pale Sinza Hospital.
Yeah.
Nikapanga foleni, nikachukua cheti kile nini, wakaelekeza nini tatizo jino. Nikamwambia utasubiri pale.
Yeah.
Akaja daktari. Kipindi hicho na huyo daktari alikuwa anaitwa Dr. Abdallah. Ametoka nafikiri ilikuwa yuko practical.
Okay.
Alikuwa bado anaendelea na masomo.
Kofredi.
Yeah, yuko field. Amekuja amelichunguza lile jino na nini? Nikamwambia nishatoa meno kama mara mbili.
Yeah.
Jino langu huwa napenda ukishaning'oa niwekee kwenye ile tissue ile pale niondoke na.
Ndio nalo.
Yes. Yule daktari sawa sawa, mimi ndo nilikuwa mteja wa kwanza.
Okay, siku hiyo.
Yeah. Nimekaa kwenye kile kitu kanipiga ganzi fresh, amekuja akalitoa.
Kalitoa.
Kumbe bwana ameacha jino lile bovu katoa zima.
Ah, alikosea.
Alikosea akalitupa kaweka kwenye ndoo. Alivyoona jamaa sasa anataka jino lake. Sasa anatafuta technique ya kulitoa lile jino na nini. Alivyomaliza mimi siwezi kuongea, nikamwambia wapi lile jino nipe. Hakunijibu. Nikaenda kuchungulia kwenye ndoo, nakuta lile jino limebungunyika. Mbona hili zima? Nikamuuliza vipi, mbona jino uliotoa sio? Ah, hilo hilo sio hili. Nikamwambia sio, nimekwambia hili na umeliangalia. Tunafanyaje sasa? Sikiliza, umeshanipa kilema kwa sababu umetoa jino langu zima. Tunafanyaje sasa? Bado mimi naumwa. Akaniambia sasa hapo si jino moja kwa hela uliotoa inatoa.
Inatosha.
Yeah. Hatuwezi tukafanya kitu chochote.
Yeah.
Nikamwambia nitoe ile jino, mnanitoa mtoe. Akakataa yule jamaa. Mimi nikakaa pale pale kwa nje. Akaingia mgonjwa mwingine. Nikajiongeza nikaenda ofisi moja, nilimuona kuna mzee ni daktari naye anaye hekima hekima, yule si alikuwa chali chali.
Yeah.
Nikamwambia bwana mkuu, kuna moja mbili tatu, kijana wako hapa nilimuelekeza hivi, alichokifanya ni hichi hapa. Nimemuomba tu kiustaarabu anitoe ile jino bovu au mambo ya fidia nini, mimi nitaachana na, kwa sababu nikirudi tena nyumbani maumivu niliyoteseka jana mimi najua.
Yeah.
Sasa hapo kijana kisheria, nikamwambia kumbe unataka sheria.
Mm.
Akataa kunipa.
Mm.
Nikarudi kule kule.
Mm.
Kafungua ule mlango nikakuta yuko kwenye process, nikamwacha kwanza amalize, nikamwambia sasa dokta, unanitoa ile jino nitoe.
Mm. Mm.
Akaleta nini? Kabisa sasa sitaki tugombane, labda nafikiri labda mimi nataka hela nini.
Mm.
Kaa hapo kwenye kiti nielekeza mimi nifanyaje nikutoe. Kama ungekuwa ni professional usingetoa jino langu hizi ukaacha bovu.
Ndio.
Na mimi nikutoe jino tuende sawa au la?
Mm.
Tunafanyaje? Nitoe kwanza ile jino bovu tujue tunafanya.
Unafanyaje?
Dah, bro, watu kashindwa kuelewana Kiswahili fujo.
Mm.
Na sehemu kama zile pale za nanilii kama makelele huku na huku na wagonjwa na nini.
Mm.
Kosa hilo pale jamaa amezingua polisi.
Mm.
Kijitonyama.
Eh.
Sasa kama sehemu mtu amekosa na hajui kukiri makosa, atakutafutia nini?
Mm.
Sababu uonekane wewe una makosa.
Una makosa. Eh.
Kwa hiyo nikaonekana nimeenda kufanya fujo hospitali.
Mhm.
Nikakaa Mabatini siku 3.
Mm.
Nikaruhusiwa kurudi nyumbani, au sio bwana?
Mm.
Hakunitoa lile jino.
Mm.
Nilichofanya nikajipanga tena siku 2 3.
Mm.
Kuna jamaa akanielekeza nenda pale Afrika sana.
Mm.
Kuna watu wako pale tena ni daktari ni mdada, hiyo ni professional faster.
Mm. Mm. Mhm.
Nikaenda nako kule kanipiga ganzi na nini.
Mm.
Si ilikuwaje lile jino baada ya kutoka lote likakatika katikati.
Nusu.
Nusu.
Mm.
Dokta baadaye ananiambia jino hatujatoa lote, limekatika nusu ni kwa sababu limeungana na mfupa wa fahamu. Sio aliniambia ni mshipa, sio ni mfupa.
Mm.
Kwa hiyo itakuwa ni vigumu sana. Sasa cha msingi tutakupa dawa si na nini na nini.
Mm. Mm.
Nikamwangalia yule sister kule amenitoa jino bovu. Huyu au inakuwaje hii kitu hii?
Mm.
Sasa nikaona hapa nikileta wengi hapa mambo yatakuwa yale yale.
Eh.
Mimi nikaondoka zangu nikarudi zangu
Mm.
hadi nyumbani.
Mm.
Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mishipa inauma.
Mm. Mhm.
Kavimba kabisa shavu.
Mm.
Nikamfuata yule dada anaitwa Iliwaza yule dokta yule.
Mhm.
Dokta wana vipi mbona hivi? Sasa nijibu nini yule dokta yule?
Mm.
Sasa Mungu anisaidie sana ile roho isinirudie tena. Ni bora niishi maisha magumu nishinde njaa siku 5, lakini sio kuchukua sheria mkononi, hasira za haraka.
Yeah. Mm.
Nilikuwa nateseka sana brother.
Mhm.
Ilikuwa ni dakika moja tu
Mm.
nishaharibikiwa.
Mm.
Sio aliniambia nini, nikamwambia da ise.
Mm.
Nikashikashika mikasi pale, baadaye nikaibwaga nikaona nataka nimtoboe nayo kwa sababu gani kama umeniharibu wewe si professional yako.
Mm. Mm.
Kumbe sometimes hivi vitu bwana bro ni bahati mbaya ipo.
Okay.
Sio kwamba ukiwa daktari wewe uumwi au mgonjwa akienda hospitali sio lazima kwamba anaweza asife.
Mm. Yeah.
Kufa ni mipango ya Mungu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo changamoto ilivyofika fika nikaona sasa inakuwaje hii hapa.
Mm.
Ngoja nirudi tena kwenye fani yangu ya kupiga picha.
Yeah.
Kuna sehemu niliacha kamera kule unakumbuka?
Nakumbuka.
Nimeshaichukua.
Okay.
Nikapata tenda tena sehemu ya kupiga picha.
Mm. Okay.
Kwenda kule sasa nikaona kule mimi wamenizingua hela yangu na huyu jamaa ananiambia anataka ana kipaimara cha mwanae.
Mm. Mm.
Yule mzee ni mtu wa huku Mara huku.
Mm.
Tuko naye mtaani kule. Sikia ndugu yangu bwana.
Aha.
Nikamwambia bwana kuna mzee anataka piga picha.
Mm. Eh.
Yule mzee ni Mkuria, simtaji jina.
Yeah.
Sababu mtaani kuna mtu nimtaja jina akanifuata jana akaniambia da mimi sijapenda ungenifuata. Nikamwambia bro, kama natoa jicho mbele za watu mimi natamani kuwa na msichana mrembo, handsome boy, Ngarambe boy, lakini handsome boy wangu umeishia kati hivi.
Mm. Mm. Mm.
Na alitoa hili, unajua naongea ukweli.
Mm. Yeah.
Basi baridi baridi, nikamwambia haina kwere.
Mm.
Tukirudi kwenye mada,
Mm.
mapito yapo brother.
Yeah.
Majaribu kila mmoja anapitia.
Anakutana naye.
Yeah.
Mm.
Mimi nilichoamua, yule mzee amenipa tenda ya kupiga picha kwenye send off na mtoto wake ana graduate chuo kikuu.
Mm. Mm.
Mwanajeshi mstaafu.
Mhm.
Nimekuambia ni raia wa kule Mara, akina Chacha Mra na Kogecha.
Yeah. Yeah.
Azo nikaona baridi. Nikamtafuta dogo janja mmoja mtaani anaitwa Engi.
Mm.
Sasa hivi ni dereva wa magari makubwa, anaenda Rwanda huko Burundi nini, yuko mtaani.
Yeah.
Alikuwa na digital camera.
Mm.
Nikamwambia mdogo wangu, mimi nimepata kazi ya kupiga picha pale, kikamera changu miayusho mpaka nikanunua mikanda nini.
Yeah.
Hebu nazima hiyo kamera.
Mm.
Hujafikiriaga kuiuza? Akaniambia siuzi kamera yangu.
Yeah.
Labda nikuazime.
Kwa mwezi unaweza ukanikodisha kwa shilingi ngapi? Mimi nifanyie hata miezi hiyo nikupe. Akaniambia kwa mwezi shilingi 10,000 moja. Kweli bro, nikachukua ile kamera. Sasa mwezi wa kwanza nimechukua, nimepiga picha kama 7 tu mtaani, picha moja shilingi 500, mara 7 ni shilingi ngapi? 3,500.
Yeah.
Haya, nitakupa vipi 10,000? Nikamfuata mdogo wangu, haya maisha, mimi ndo naanza harakati.
Yeah.
Alafu mimi nimezoea kutumia kamera za mkanda. Zikiisha mkanda mimi napiga flash, napiga hela.
Yeah.
Nikikuwashia ule mwanga wa flash unatoa hela advance. Kesho siji kwako, naenda kwa mwingine Sinza, hapa si Kijitonyama.
Yeah.
Kwa nipe hiyo kamera yako, nikipiga picha mtu anaziona. Nikachukua hela pale faster. Fresh. Nikaenda kwa huyo mzee. Mtoto wake ana graduate chuo kikuu. Hiyo siku kulikuwa kumekutana sherehe na nini kipaimara cha watoto. Kwa hiyo yule mzee alikuwa na mtoto wake ana graduate na alikuwa na mtoto wake anapokea kipaimara. Akanipa hiyo kazi. Akaniambia nipigie picha za laki
moja
na album. Nikamfuata dogo janja, bwana, hiyo kamera yako ushanipa.
Yeah.
Wewe nikupe shilingi ngapi baada ya tukio? Ah bro, sijali, wewe chukua kamera, tutajua wenyewe bwana, usiwaze bwana. Kabla haina shida. Nikatoka hapa, tumeanzia chuo kikuu kule, si unajua zile wanapewa pewa mataji, si mara huko tumezunguka.
Yeah.
Tukaenda hoteli moja inaitwa nanili. Yao ndugu yangu HS Amon, inaitwaje ile pale hoteli? Yuko Ubungo pale. Kama opposite na Riverside nini, kuna hoteli moja Landmark Hotel, au sio?
Yeah.
Landmark Hotel. Tukaenda pale, tumepiga piga picha na nini, tukarudi wapi? Nyumbani.
Yeah.
Mtaani kule kule Mbezi.
Okay.
Kapiga picha mpaka saa 4 picha zimeisha. Akaniambia yule mzee, nitafutie mtu wa video. Kipindi niko gazeti la Excel Magazine. Kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Faraji Pongolani. Mcheza mpira.
Okay.
Alikuwa anachezea klabu ya Yanga zamani. Kipindi hicho ilikuwa ile 94. Yeye alikuwa na kina Salvatore Edward. Au sio bwana? Alikuwa na kina mzee Abdallah.
Yeah.
Huyo jamaa Faraji, huyo kama na yeye mfuatiliaji sana, kama unanisoma brother, big up. Sikukanyagii. Alikuwa na wachezaji wote akina Nonda Shabani Papi. Nonda anatoka Yanga anaenda PS, anaenda nanili Monaco Ufaransa.
Okay.
Yuko na huyo Faraji. Sasa Faraji kule Yanga wamempiga chini.
Yeah.
Akaenda akawa anachezea Miembeni. Mimi bro nina marafiki wengi ma superstar. Sema ananikataaga sometimes kwa sababu sina Fulanga.
Hauna kitu.
Kaambia mwanangu mimi sasa hivi na yumba yumba tu sielewi. Mke wake ni mwanasheria.
Yeah.
Huko kazini kwako hakuna nafasi. Nikamwambia ngoja nikaongea na bosi wangu. Nikaongea na bosi, bosi aliamua kumpa kazi yule jamaa kwa heshima yangu. Akaniambia Ngarambe au Sele, huyo ndugu yako kivipi? Nikamwambia huyu bali yangu, yani tumeshibana damu kwa damu.
Yeah.
Alafu ana mke, ana familia, ana kazi. Akaniambia sasa ana skills gani? Ana ujuzi gani? Nimemuuliza jamaa, ananiambia mimi mcheza mpira, sasa kwenye gazeti mpira wapi na wapi?
Okay.
Nikamwambia sasa huyu tunamsaidiaje? Nikamwambia nakusikiliza wewe. Akamwambia nendeni wewe na wewe chuo cha uandishi wa habari pale. Kile cha Ilala kinaitwaje pale Bungoni?
DSJ.
DSJ. Mkatafute pale fomu za kujiunga na kile chuo ili rafiki yako aende pale.
Yeah.
Akianza chuo tu akikubaliwa, yeye anavyoenda kusoma, mimi nitakuwa namlipa mshahara kama ni miezi 3, nauli nampa mimi kila kitu. Akimaliza atakuwa kameramani wetu hapa kwa shughuli zetu tunazozifanya.
Yeah.
Siko tuna magazine, Excel magazine, gazeti jarida lile, tunafanya picha mnato na audio, video, kila kitu, tunatengeneza barabara, tulikuwa maskaveta yale, kila kitu. Ilikuwa ni kampuni imejitosheleza limited ambayo haiwezi kufilisika kinyongolo. Ule mwamba akaenda chuo kamaliza miezi 6.
Yeah.
Akapata ajira pale Excel magazine. Tumefanya kazi, mimi picha mnato kwenye gazeti, yeye video. Tumepiga piga kazi, tumepiga piga kazi, mwisho wa siku akanifuata yule jamaa, bwana ndugu yangu umenitafutia kazi, sijakupa shilingi 10.
Yeah.
Nataka mwezi huu mshahara wangu wote nikupe wewe.
Yeah.
Nikamuuliza Pongolani au Faraji.
Oh.
Mtu akikusaidia kitu lazima na wewe umlipe kile kilichomsaidia. Wewe uliniambia mimi una kazi gani? Haya, okay. Chuo umesoma wewe, nauli ulikuwa unaenda wewe, kwenye basi unasinzia wewe, unaamka mpaka ufike chuo unasoma.
Wow.
Kwa hiyo mimi kukwambia nenda pale ndio iwe lazima unilipe.
Yeah.
Sisi kwetu kusini hatujafundishwa hivyo. Ila kama umejisikia kuna kitu nataka kunitunuku kama bahari yako, mwamba wako, baridi siwezi kukatali.
Katalia.
Kaniambia bro bwana, mimi nataka mshahara wangu wa mwezi huu nikupe wewe.
Okay.
Nikamwambia mimi hapana, sitaki. Wewe mshahara wako tumie.
Tumia.
Kweli alipopokea tu jamaa akaja akanipa, alikuwa anapewa 400,000, mimi nilikuwa napewa 600,000 pale Excel. Au sio? Ndio maana nilikuwa nakula bata. 600,000 kipindi hicho mzigo.
Hela nyingi.
Sasa bia 750, 600,000 unakula bia ngapi?
Nyingi sana.
Chukulia poa nini?
Okay.
Jamaa alivyokuja sema mwisho wa siku naye akaanza kuleta manjegeka, huyu anavimba nini. Nikamwambia sasa mwanangu, usimchekeshe aliyokubeba, tutaanguka wote.
Okay.
Wewe usingekuja hapo ukavimba bila mimi. Kama nimekataa mshahara wako jua nakukubali.
Bila wewe.
Sasa heshima rula basi.
Yeah.
Tumeenda enda tumefanya kazi na nini, au sio bwana? Sasa katika ile kupiga piga picha, yes yuko kwenye video na kamera kakabidhiwa yeye. Sisi kwa na kamera za kwenda bro. Mimi nilikuwa na Canon DD 4500 Canon. Hii ya kwako hapa ni Nikon ngapi ile pale?
DF7.
DF7. Bado ile ya kwangu ilikuwa ndogo.
Okay.
Tano hii hapa. Hiyo kamera ni kubwa.
Sawa sawa.
Kwa kipindi hicho sasa hivi tunajua dunia ni Imebadilika.
Imebadilika ya.
Hiyo kamera ni kubwa.
Vitu vimeboreshwa.
Nikamwambia kuna sehemu nimepata tenda ya picha. Kabla sijaenda kule. Kuna dogo amenipa kamera digital. Hii ilikuwa ni practical. Practical ile kamera ndogo zina zoom na nini.
Yeah.
Nipe hiyo kamera ya kampuni. Nikapigia still picture pale. Ila yule mzee naye anataka mtu wa video. Ngoja nikampanga akikubali na wewe tuenze.
Haya, tuanze.
Nimemwambia nataka mtu wa video basi, nikamwita jamaa. Tukaenda na kamera za kampuni pale Excel Magazine.
Yeah.
Huyu anapiga video, mimi picha mnato. Huyu anatumia kamera za ofisini. Mimi kamera alionikodisha yule dogo wengi anataka nimpe hela. Tumemaliza matukio yote. Huyu ndugu yangu wa kushuti video alichukua matukio yote ila kasoro picha tano tu za zawadi. Mama mtoto alio graduate, shangazi yake si na nani wanavyopeleka zawadi zile picha jamaa. Wewe unajua kwani kadi ikija hapo unafanya si unazima kama unaenda kuhifadhi kule. Hatuna kompyuta sisi. Alichokifanya yule akaniomba mimi nipige picha za kawaida yale matukio, picha mnato. Kwa hiyo kwenye video mwisho muda wa kutoa zawadi mama, video watu si wanaongea pale, kazi na picha zinapita picha, mama anatoa zawadi na nini. Yule mzee akaniambia wewe nimekupa hela, umeniletea huyu muuni. Hii video gani? Huku mara picha sio ni nini?
Alikuwa ajui.
Alikuwa ajui. Huyo kapeleka video wa kwanza, mimi wa pili nimepeleka picha studio. Hela hajanipa, ananiambia mpaka aone picha nimpe hela. Nikaforce, nikasafisha zile picha nikaweka kwenye album, napeleka pale. Mtu wa video amepeleka hajapewa hela. Video haijakamilika. Na mimi nimepeleka photo album ile pale, picha zote zipo. Mzee ananiambia hii umefanya vizuri sana, huyu mtu ulioniletea mimi sijampenda. Na alishatoa hela yangu kasoro 5,000. Wewe sikulipi na yule simlipi, kwa hiyo nimeniharibia kazi. Napeleka polisi. Nikamwomba mzee wangu, tatizo ni nini? Nimepoteza muda wangu, nimeenda studio wapi wapi, picha unaziona kila kitu. Shida ni nini ya kusumbuana na polisi? Wewe unanijua mimi si ni alikuwa na usafiri. Kawasha gari. Kwake na kwangu sio mbali. Na yule Faraji nimemuita, wala njoo nyumbani uje uchukue hela yako. Tukaa tumetulia nyumbani. Dakika 0 nakuta wazee wanakuja nyumbani polisi. Wewe umepewa hela na mtu upige picha, umezingua ukamtafuta mwenzako, mmetapeli hela za watu. Twendeni polisi. Wapi Oysterbay? Nikamwambia huyo aliyokutuma ana hakika na anachoongea. Sasa kabla hatujaenda huko twende. Nikatoka na yule Faraji uzuri ile siku alikuwa na tabia za kuja na mke wake nyumbani analala hata siku mbili. Mimi sina nyumba pale nimekwambia. Kuna chumba cha wageni. Mke wake mwanasheria, yeye mcheza mpira. Na kipindi hicho tunatokea ile tukio alikuwa anachezea Miembeni ya Zanzibar.
Okay.
Kalale siku sasa kabla hajafika huo muda ule mzee alivyokuja tukawa si wote tuko chini ya ulinzi. Tukaenda kwa tumemuelewesha vizuri. Wale maaskari walikuwa waelewa hawajatupeleka Oysterbay.
Okay.
Au sio bwana? Wakawa wamefanyaje? Wametuelewa tulichowaambia. Sasa mwisho wa siku huyu amepeleka ile video, mimi nimepeleka picha. Mzee hataki kunilipa. Asema ulioniletea huyu amezingua, video haijakamilika. Mimi nilichokifanya bwana, na mwenye kamera anadai hela yake.
Okay. Anadaiwa.
Yule mzee alikuwa msoja yule. Sasa hivi amestaafu.
Okay.
Jirani, nikavizia, nikamtuma mtoto kaulizie pale mzee fulani yupo hayupo, nikatimba.
Mm. Mhm.
Nikamkuta binti, kaniletee picha ile album ya picha, akaingia ndani kanipa, nikaondoka nazo
Yeah.
mpaka nyumbani.
Mm.
Mzee alivyorudi kaambiwa bwana fulani alikuja akachukua albamu ya picha.
Yeah.
Akaja nyumbani akanambia, mimi nitakufanyia kitu kibaya, nitakupiga, nikuue, nitakufunga, nikupoteze. Umenitapeli hela zangu na nini? Si nini umeniletea mtu amepiga picha, si hazieleweki, si nini nini.
Yeah.
Unajua ile maneno ya kashfa. Sasa mimi ni binadamu bro, sijatolewa nyongo.
Mm.
Si umenisoma vizuri?
Mm.
Nikamwambia mzee, unachoongea unamaanisha au umenifuata nyumbani kwangu kaa ukijua.
Yeah.
Umenipa kazi, nikafanya kazi kutafuta watu wa kufanya kazi kwako katika shughuli yako, na wamefanya kazi nikiwemo mimi.
Mm.
Leo kazi imebadilika, imekamilika, unakuja kunibadilikia, naonekana mimi mwema kwako ni mbaya.
Mm.
Sasa umenifuata nyumbani kwangu, haya unasemaje?
Mm.
Kwa hiyo unanijua mimi Mkuria si nini? Nikamwambia mzee, wewe Mkuria, mimi Makonde Ngungundwambi.
Mm.
Wewe unajua kutumia panga, mimi najua kutumia panga. Haya umekuja kwangu unasemaje?
Yeah.
Kwa sababu bora wewe umetoka kwako umenifuata hapa ni kesi, mimi nashinda.
Yeah. Mm.
Mkorofi anatoka kwake anamfuata mwenzake, ila wewe umetoka kwako umekuja hapa na kazi ipo, unasemaje?
Yeah. Mm. Uh-huh.
Tukarushiana maneno, oh, si nini nini wewe nitakufunga si. Nikamwambia wamefungwa wangapi? Kafungwa Mandela bwana, baadaye akaja kuwa mfalme bwana wa Afrika.
Yeah.
Wewe fikiri ukinipeleka kwa mimi nitakufa?
Yeah.
Kwani unaambia mtu akienda Segerea au Konga na kufa, una survive vile vile, alafu mjeshi kama mimi hapa napewa cheo nyapala, nikuchane live.
Yeah.
Au sio bwana?
Yeah. Yeah.
Nikienda jela baridi tu, sio kesi. Yaani maisha ninayoishi sasa hivi ni zaidi ya jela. Sasa unavyonitishia jela mimi naona kama wewe kavu tu sometime, au sio bwana?
Okay. Mm. Yeah.
Nikamwambia wewe mzee usinitende mambo yako ya ajabu ajabu.
Mm.
Ushazingua, nimeleta mtu afanye kazi au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unasemaje?
Yeah.
Wewe mimi nakupeleka polisi sio nini nini, nikachukua ile albamu, nikamwagia mafuta sikanifuata home.
Mm.
Nikachoma ile picha, nikamwambia na video, si unayo nyumbani?
Mm.
Wewe si unaenda kazini.
Yeah.
Waambie kabisa watoto wako, mke wako, akiniambia kuna mtu anataka ile CD nitazichoma zote.
Yeah.
Na hela kidogo tushakula, fanya chochote.
Yeah. Mhm.
Ikawa ugomvi. Tunatafutana na polisi ile. Si unajua mimi nikifanya tukio nilikuwa nakimbia pale home, naenda zangu kwa wanangu sipataji, unajua zile pale.
Eh. Mm. Yeah.
Najichimbia huko nini? Yule mshua akawa ananitafuta.
Mm.
Kilichotusaidia yule Faraji, mke wake ni mwanasheria.
Okay.
Akawa anaangalia tukio linavyoenda, mwisho wa siku akasema, wewe mzee, fungua kesi basi.
Mm.
Usio unatukana, unatishia watu maisha.
Yeah.
Kama unataka haki yako wafungulie kesi yao.
Enda polisi.
Nenda polisi, fungua kesi upate summons uende mahakamani.
Mm. Yeah.
Tutamjua mkosa ni nani. Sasa unavyoenda kila siku unatoa vitisho kwa watu, hawa nao ni binadamu, watakuja kujibu mapigo, utalingia wadhifa wako.
Mhm. Yeah.
Mwisho wa siku mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, au sio bwana?
Yeah. Haki yake mpeni. Yeah.
Kwa hiyo tukaisha hao maisha, mwisho wa siku bro, yule mzee kilicho kuja kutokea mpaka leo sisi hatusalimiani, ni majirani.
Mm. Ya huyo mzee.
Haki ya Mungu na Mtume, huu mwaka wa 18 ni kitambo sana.
Mm.
Hata nikimsalimia ataki, alishastaafu kazi, ni nyumba hii na pale, nikimsalimia.
Muda mrefu. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa nini nasimulia haya matukio brother?
Yeah. Yeah.
Kuna vitu vingi sana takiwa tuwe na hofu ya Mungu.
Tano.
Sometimes nikikukwaza usinipasishe moja kwa moja Ngarambe kanikosea.
Yeah.
Jiulize kwa nini Ngarambe amenikosea? Ni kusudi lake, alilewa, alikuwaje?
Mm.
Kama ukipata jibu jaribu kunipa nafasi nyingine. Tumia hata watu wenye hekima ambao wako karibu na mimi.
Mm. Yeah.
Unavyonihukumu moja kwa moja, mimi nakosa jibu.
Mm.
Huyu kanichukuliaje mimi ni muhuni, ananichukuliaje wakati uhuni nishauacha pembeni.
Mm. Mm.
Au sio bwana?
Yeah.
Ni mwisho yule wa mtu kuchukua maamuzi ya ghafla kafanya kitu asichotarajia. Kwa sababu unapokuja kwangu unanichimba biti, sawa, nilifanya kazi na wewe, natafuta riziki, riziki imekosekana, unataka tena unifunge, nafikiri mimi nitakubali?
Asichokitarajia. Mm. Yeah. Hautakubali.
Siwezi kukubali, lazima tujue ilikuwaje mpaka mimi nimefikia hapo. Kwa hiyo cha msingi
Mm.
sheria ni msumeno.
Alafu niongee kitu kidogo katika maisha yako, usitafute uadui na watu, usitafute uadui kabisa na watu, kwa sababu uadui ni mbaya.
Yes.
Huwezi kujua ukitafuta uadui na mtu. Kutafuta uadui, mimi nachozungumza hapa, kuna watu wanafanya vitu wanaanza kuwakosea watu, lakini wao ndo sababu, wao ndo wanaanza.
Yes.
Na wanaanza kwa sababu labda anajiona yupo kwenye nafasi fulani, pengine ya kifedha, cheo, madaraka, umeelewa?
Ndio. Madaraka. Yeah.
Au mwingine tu hana sababu, hakujui, lakini tu hakupendi tu yeye, yani anaanza kitu.
Anakuchukia tu bila sababu kwa vile yeah.
Watu wanatofautiana. Kuna mtu utamfanyia kitu fulani atasamehe, yataisha. Mwingine atanyamaza tu, atakuacha hivyo hivyo.
Mwingine anaweza kaenda kwa sheria, labda akitaka ya kuhukumu na wewe akufungulie mashtaka.
Akuhukumu hata kisheria duniani, naenda kwenye sheria ya babu Ngende, yaani kwa siku tatu tu, siku tatu tu mzigo huu hapa kama mwanaume
Ndio nilikuwa nakuja kumalizia hapo. Umeelewa? Mwingine anaweza akafuata hizo sheria zote, sijui mahakamani wapi, lakini wako pia ambao wale anaweza asipitie njia hizo, kama sijui kwenda mahakamani sijui wapi.
kafupisha, kachukua sheria zetu mkononi ya
Mwingine anaweza akatumia ushirikina, yaani mambo yapo. Na wewe ukishakuwa unafanya hayo makosa, manake hata kama una nguvu ya Mungu bana, Mungu sio ananilinda wewe, Mungu hapendi watu waovu. Ukishakuwa yani muovu, manake hata nguvu Mungu kwako anajiondoa, huwezi kuwa na huo ulinzi.
hata siku moja atajiondoa.